Uko tayari kukinywa kikombe? Usimwambie hapana, niko nataka kunibariki. Uwezi ukapata baraka bila kinywa kikombe. Woo! Haleluya. Lazima ukinywe kikombe.
Amen.
Unajua kuna kukaa chini kwa mateso na maumivu, alafu kuna kuinuliwa na kupelekwa level ya juu, level yenye maraha. Huwezi ukafikia level ya raha bila kupitia kikombe cha mateso. Haleluya. Utashinda watu kuwapa ufafanuzi. Tukisema tueleze maana ya raha, utakuwa huwezi kutuambia maana yake. Maana yake anayejua raha bila shaka itangulia kuijua shida. Anayejua raha bila shaka itangulia kujua nini?
Shida.
Shida. Anayejua furaha bila shaka anayejua huzuni. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukatuambia habari za furaha wakati huzuni huijui. Ina make sense kama utatueleza habari ya huzuni alafu katuingize kasema baada ya huzuni ile nikaona ghafla kitu kinatokea. Hicho kitu kilipotokea kikanifanya niwe na furaha hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu watajua kuna season 1 plus kuna season 2. Amen. Amen. Na kuna season 3, utukufu hadi utukufu. Haleluya. Ile mpaka Bwana anarudi, ile ni 3.
Amina.
Wewe ukishabarikiwa tayari uko level ya juu. Kuna level inakuwa imebaki ya utukufu hadi, yaani hata wainuka adui kukushusha haushuki. Hata wainuke kukupiga mawe haupigiki. Wakikupiga mawe wanahisi kabisa wamekuweza. Wanashangaa mkono uko vile vile, mwanangu, na upunga namna hii. Wanapiga uchumi huku na huku, wanaangusha magari yako, wanatembea kwenye mitaji, wanaiumbisha, wanashangaa kumbe kwenye mashamba kule Mungu ameongeza magunia. Ukiyauza tu yanakuja kurejesha kote huku. Haleluya.
Amen.
Unafuga mifugo tena mjini hakuwezekaniki, mifugo inaanza kustawi, unatafuta na shamba la kufugia. Na kwenye shamba hilo unajenga bonge la nyumba ambao wenzako wanatafuta mjini wajenge waendelee kula maisha. Wewe umejenga porini, wanakaa wafanyakazi wanaosimamia miradi yako ya nini? Ya kule shambani. Hiyo ni raha. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe toka ulipoanza kulima shamba halitanuki, haliongezeki, wala hakuna kibanda kinachojengwa kwenye shamba. Yaani upo. Ni wewe ni wa mjini tu, bado sio mkulima wa shamba. Kama bado huna kiota kwenye mashamba, bado hujawa mkulima mzuri. Unatafuta kuwa mkulima. Haleluya.
Amen.
Ndio. Kama unalima bado mazao yako unaweka kwa majirani. Unalima mazao yako unaweka kwa ndugu zako. Unataka uyalime, uyaingize kwenye jumba lako uliloliandaa kwa ajili ya nini? Ya mazao. Pigie Yesu makofi mengi. Sasa ili ufikie hapo, lazima upitie kulima kwa watu, unalima na kwa watu, ndio Mungu anakuongeza sasa. Unapomtumaini anakuongeza, anakuongeza. Kwa utakuwa na elimu ya kuambia watu. Anza kwa kuweka kwa watu, lakini Mungu akikubariki utaweka kama sisi tulivyoweka. Tulianza kwa watu, una elimu ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Siku ya siku utakuwa hauna nyumba tu ya kijijini kuweka vitu. Utakuwa na godown mjini karibu na barabara ya lami. Amen.
Amina.
Siku ya siku utaona kwa mazao yangu haya lazima niweke na mashine humu ndani. Unaweka na mashine humu ndani kama ni ya kukoboa na kusaga, utaweka humu ndani, kama ni ya kugrade ni mchele utaweka. Amen. Hujawaona watu ni wakulima wa mahindi wazuri, anakuwa na mahindi mengi, kwa anaona kuwauzia watu ni hasara.
Amina.
Anasajili kampuni mwenyewe, anafunga mashine mwenyewe. Mtamuuzia mahindi ya kwenu yeye, na yeye na mahindi yake ndo anaanza nayo kwenye mashine yake. Anaanza kusaga, anasaga, anafunga kwenye vifungashio. Unga unaenda Dar es Salaam, unga unaenda Arusha, unga unaenda Mbeya, anaingiza unga madukani. Ukumbuke wasiolima ni wengi kuliko wanaolima. Halo.
Halo.
Wakulima ni wachache kuliko wale ambao si
Wakulima.
Kuna wengine kundi la wafanyabiashara hawamo. Kundi la wafanyabiashara hawamo. Sasa hivi ndio wamejisajili jina lile, wanasema wajasiriamali. Amen. Kwenye mfanyabiashara ukimpima akili yake hayumo. Kwenye ukulima hayupo. Kwenye mfanyakazi hayupo. Yeye ni nani? Amen. Jina zuri itakiwa mtu aseme mimi ni kiraka. Amen. Popote nakaa. Naweza nikajifanya mfanyabiashara, naweza nikajifanya mkulima, naweza nikafanya mwalimu, yaani nikawa kiraka kila siku. Amen.
Amen.
Anasomea kwenye ufundi.
Hayupo. Ukimkabidhi nyumba, jenga nyumba hii, hana ufundi wowote. Hajui kupakua juu, hajui kujenga chini. Na wakati kuna wenzako wamejiendeleza, walikuwa saidia fundi. Wakasaidia mafundi wewe kupita. Hii lazima nielewe. Ili upate upako wa fundi ukawa fundi, lazima umpende fundi mmoja wapo. Ukubali kuwa mtumwa wake. Amen. Ukubali kuwa mtumwa. Fundi akisema tunaenda Mwanza, tunaenda fundi.
Wake.
Unaenda kumsaidia kumpeleka matope na mawe, kumkorogea udongo. Amen.
Amen.
Akisema tunaenda sasa hivi Arusha, fundi twende. Lakini mimi ninavyojua, kwa kuna akili timamu Mungu amekupa, siku inakuja wewe sio saidia fundi tena. Utakuwa fundi.
Amen.
Na kama utakuwa na fundi wako ambaye ana uwezo wa kujenga boma na akapiga keti juu, umefaulu.
Amen.
Ukipewa nyumba unajenga boma na unapiga keti juu ngwa. Unachukua hela za kuwezekea, unachukua hela za kujengea boma. Bado maskini. Haleluya.
Amen.
Lakini ili upate ufundi, ufundi ulio bora, unaweza kukaa VETA miaka 3 na usiupate. Ukachelewa kuupata, mitihani ikaja na ukafeli. Yaani chuo kizuri, kaa chini ya mtu. Sogeza tofali hili. Haya, pachika pachika tofali hapa. Haya, gonga gonga hapa. Unasema unagonga gonga na wewe. Haya, nyosha kamba, unanyosha kamba. Na wanasema pima vizuri, unapima vizuri, unakaa vizuri, unapima. Umenyosha hapo? Nimenyosha. Pamenyoka. Haya, panga panga tofali. Unapanga tofali. Haya, kata kipande. Unakata kipande. Siku ya siku bonge la fundi.
Amen.
VETA ukwenda na certificate ya VETA hauna, ila ni fundi. Anakupa mtu tena, nasikia wewe ndio ulijenga nyumba hii. Ndio mimi. Una vyeti vyako unaweza kunionyesha? Mwambie ukitaka vyeti sina. Ila ukitaka ujuzi ninao. Haleluya. Ukitaka ujuzi ninao.
Amen.
Ukitaka vyeti sina. Bwana pewe sifa.
Amen.
Sasa hawezi kukataa.
Amen.
Kwa sababu ameshaona umenyosha bonge la mjumba. Atakwambia haya uje. Unaenda pale. Unampangia kazi, msingi, tofali ya pili, ya tatu anakuta kitu kimenyoka. Anasema ise, hivi sasa ulisomea wapi? Unasema nilisomea kuwasaidia fundi. Nilikaa chini ya fundi. Amen. Na kama nimepita kwenye mafundi watatu, na nimepita kwenye kozi tatu chini ya walimu watatu, ndio maana nanyosha mambo. Haleluya. Bwana pewe sifa.
Amen.
Sasa wewe unasema, mimi siwezi kuwa chini ya mtu, siwezi kuwa chini ya mtu. Wewe utakuwa panga yeye wewe. Utakuwa bumbumbu wewe. Lazima upite chini ya.
Mtu.
Ili uibuliwe we mkuu, lazima upite chini ya wakuu. Ili ukawe mkuu, lazima upite chini ya mkuu mmoja.
Amen.
Ili uwe mhubiri mzuri, lazima upite chini ya mhubiri mzuri, aachilie mafuta kwako.
Amen.
Ili uwe powerful kwenye kuimba, lazima upite chini ya mafuta ya mwimbaji mmoja ambaye amevuviwa roho na ataliachilia roho kwako.
Amen.
Atakuuliza unataka nini kufanyia? Kama ni hela unamwambia ulicho nacho hiki kinachokiona hiki kikiwa ndani yangu mimi umemaliza. Bwana pewe sifa.
Amina.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Petro huyu ndiye ambaye alimponya yule kiwete aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Alipokuwa anasimama kuomba sadaka, Petro akasema sisi hatuna sadaka kukupa, ila tukupacho ndio hichi, kwa jina la Yesu simama na uende. Amen.
Amen.
Uwezo kaniambia mimi sina kitu, mimi sina kitu. Kama huna kitu kweli, umekataa kukaa chini ya watu ili upate kitu. Kama kweli huna kitu sawa, umekataa kwa chini ya watu ili uwe na nini? Na kitu.
Kitu.
Yesu mwenyewe hakuja ili awe boss, alikuja ili awe mtumishi mwenye kutumikia. Baada ya kutumikia, Baba akamwinua. Haleluya. Baba akamwinua.
Amen.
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 Alimwinuaje? Watu walipokuwa wanakufa wafufuki, yeye alifufuka. Alitumika na Mungu akifufua wafu, lakini yeye hakufufuliwa na mtu, alifufuliwa na Baba aliye juu. Haleluya.
Amen.
Alifufuliwa na kitu kisichoonekana kwa macho ya nyama. Haleluya. Wakashangaa kaburini hayumo.
Amina.
Tazama, mawe yameviringishwa yale yalikuwa kwenye mlango wa kaburi, yameviringishwa yapo tena, zimebaki sanda tu. Kamanda ametoka kaburini, hayumo. Tunamhubiri ambaye huu muda hayumo kaburini, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai.
Amen. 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 Amina.
Akupe neema aliye hai, akupe uhai mrefu, akupe maisha marefu.
Amen. Amen.
Haleluya. Tembea katika imani, tembea ukiamini kabisa ninaye muweza wa waweza.
Aliyeshinda magonjwa na tabu, aliyeshinda ulimwengu huu, ambaye aliishi duniani bila kutenda dhambi. Ninaongozwa naye, ninaye yeye aliyesema mimi ni Bwana wa vita, ninaye Bwana wa vita aliyesema mimi ni mwamba imara, ninaye mwamba imara, naye kwa hakika.
Amen.